Welcome back. This is Dizo Dizombi, mnyama mkali, fundi, mwalimu wa diploma, and this is how we do. Giants FX Academy. Kama kawaida, tunaendelea na episode zetu za YouTube ambazo tumekuwa tukiposti kwa kuwahabarisha, lakini vile vile kuwaelimisha. Najua kuna baadhi ya vitu unakuwa unavifahamu, lakini we are giving you the deep insight of how you should handle some things kutokana na experience ambayo tulionayo katika market. For example, me, I have like experience of 7 years inside of the forex market nikiwa na trade volatility pamoja na currencies. Kwa hiyo experience ni kubwa sana. Kwa hiyo mwaka huu ukiisha inakuwa ni kama mwaka wa 8, I think, kama sio wa 9, sijahesabu vizuri sababu nimeanza kujifunza hiki kitu kuanzia mwaka 2017 mwishoni mwishoni, 18 mwanzoni ikawa serious. That's how I do. Sasa leo nilikuwa nataka, nimepita pita hivi nikaona leo niwafundishe kitu kimoja kuhusiana na risk management. Risk what? Risk management. Kama kawaida, unajua mimi ni mwalimu, kwa hiyo lazima niwafundishe kama mwalimu kabisa, kama mwalimu kabisa. Sasa leo nilikuwa nataka niwafundishe kitu kimoja kinaitwa risk management. Risk management bwana, in just a definition of risk management, anakwambia risk management is a process of identifying and controlling potential problem that could affect a project or a business. It involves figuring out what could go wrong and find the way to prevent or to minimize those issues, ensuring things stay safe and successful. Do you understand? Kwa hiyo risk management ni kitendo cha kucontrol matatizo, yani kucontrol matatizo yote ambayo yanaweza kutokea katika biashara au investment ambayo unafanya. Do you understand? Kwa tukiiweka katika mfumo wa trading, risk management is about identifying the risk and strategy to minimize the loss katika trade yoyote unaochukua. Katika forex tunachokifanya ni kuminimize risk na kumaximize what? Kumaximize profit. Are you together? Kwa tunapoongelea swala la risk management katika forex, tunaongelea risk management ni kuidentify potential risk and using strategy to minimize losses like setting stop loss and na kutengeneza portfolio ya zile trades ambazo unakuwa umefanyeje, unakuwa umechukua katika market. Sasa leo naenda kukufundisha step by step how to create a risk for your own. Ndio nasema nitakufundisha kuflip, nitakufundisha risk management, kila kitu, nitakufundisha jinsi ya kuflip, nitakufundisha namna gani, afu utakuja kunipa hapa mrejesho ukitumia njia hii kwamba ni kweli imefanya kazi au haujafanya kazi. Si ndio hivyo? Okay, let's go. Risk management kama nilivyowaambia ni kitendo cha kuweza kuidentify matatizo yote ambayo yanaweza kutokea katika biashara yako unaoifanya, either trading, biashara zote, ili kuweza kukabiliana nayo kwa muda wa awali. Yani kabla hujafanya biashara lazima ujue risk yake. Umesikia tu tunasema kwa awali. Do you understand? Kwa hiyo kwenye forex kuna kitu kinachoitwa stop loss. Stop loss ni nani inayotuzuia kuendelea kupata hasara pale ambapo utabiri au analysis zetu katika trade husika zinaenda tofauti. Si unanielewa? Sasa how can you, ni jinsi gani wewe unaweza ukatengeneza riski yako mwenyewe? Cha kwanza lazima uwe na kitu kimoja kinaitwa strategy. Si unanielewa? Strategy ni mfumo. Strategy ni mfumo au ni system inayojirudia inayokusaidia wewe kufanya biashara. Sasa strategy inakutengenezea mazingira yanayoendana na experience yako katika market na kukupa wewe confidence ya kufanya maamuzi kutokana na kile kitu unachokijua au ulichokisoma kwa muda mrefu. Sasa unahitaji strategy, either supply and demand, smart money concept na nini na nini. Unahitaji strategy moja peke yake ili risk yako hiyo. Hauwezi ukawa una trade strategy milioni afu ukasema utakuwa na risk management. Hapana. Tunahitaji strategy moja.
Tunahitaji njia moja ya kutrade. The issue in market is about uniformality. Do you understand? Uniform. Uniform is the only thing inside of the market. Sasa kama hauko uniform, sasa utakuwa una trade trade tu. Leo umetrade na supply and demand, kesho umetrade na smart money concept, kesho umetrade na nini na order block na manini. It's quite different. Umeona? Kwa hiyo for example, wewe una trade labda ma breaker. Umeona, for example here tuna breaker, wale wa ICT wanajua this one is breaker, order block iliyofanyaje, iliyofeli hii hapa. Unatakiwa utrade hizo peke yake ili upate ile uniformality. Are you talking about, I'm talking, am I talking to somebody? You have to get that uniformality that will help you to do what? To remote the winning and the losses of your what. Kwa hiyo cha kwanza lazima uwe na strategy moja. Cha pili lazima uidentify the winning rate ya strategy yako. For example, mimi strategy yangu labda ni breakers, hizi breakers, the failing order blocks katika market, kwamba nasubiria order block ifeli alafu nitaitrade. Kwa mfano hapa hii ilikuwa order block, hii ilikuwa BMS, hii ilikuwa order block ya kubuy market kwenda juu. Sasa imefeli, mimi nakuja kufanyeje? Nakuja kuisell hapa. Kwa hiyo nitasell hapa. Kwa hiyo ili kuweza kupata, nimeshasema strategy lazima iwe uniform. Uniform manake ni kitu kinachofanana. Kama ni breaker unatumia za time frame gani, za kwenye nini, yani uwe na njia moja. Kwa mfano sisi tunatumia GLT, tunajua kabisa tuna analyze market kutoka kule mpaka huku mpaka tunakuja kupata entry. Kwa hiyo cha pili, lazima hiyo strategy utradie trade 10 za mwanzo zenye kufanana katika asset mbalimbali. Sasa wengine wameenda mbali sana na kufanya na kuitengeneza katika pair moja. Sio mbaya, getting one pair, one time frame, one strategy. Umesikia? Inakusaidia, lakini sio vizuri kwa sababu sometimes market, unapo trade pair moja unakuta market inafanyaje? Ina delay sana kiasi kwamba unashindwa muda mwingine upati profit kwa siku husika. Na unaweza ukapata ukanani. Sasa kama una trade soko moja unaweza ukapata entry na ikafanyaje? Unaweza ukapata entry na kupiga stop loss. Kwa hiyo inabidi usubirie tena mpaka uje upate kitu cha namna ile tena. Kwa hiyo tunashauriwa ku trade markets mbalimbali. The price is always fluctuate. When we are talking about prices fluctuates, that anything that you believe is working inside of the market can work in any time frame in any market, kwa sababu price ina move. Sisi tunachoamini price ina move. Price haijui breaker, hizi breaker haijui. Price inachojua ni kwenda juu na kushuka chini. Ndio maana kwenye MT4 yako kuna button mbili peke yake, kuna button ya kusell na kuna button ya kubuy. So the only thing that in the market inakuwa inajulikana, kitu pekee katika market ambacho kinajulikana, ambacho naona unatakiwa ujue kwamba kinajulikana ndani ya market. Do you understand? Ni movement of the price, na hicho ndicho market inachokitambua. Market haijui unatumia giant logical trading, market haijui unatumia ICT, market haijui unatumia trend line, market haijui unatumia Falcon, market haijui unatumia algorithm gani. Market inachokijua chenyewe ni kuflow. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuta hapa sasa hivi watu wa ICT wanao trade breaker wana sell price kutoka hapa kushuka chini na stop loss yao kama kawaida unaweza kuta wameweka huku au unaweza kuta labda wameweka hapa, mpenda kuweka kwenye furthermost deviation. Lakini unakuta hapa hapa watu wa order block wanaisubiri hii mzigo kuisell hapa. Umeona? Lakini unaweza kuta kuna wanyama sasa wanataka waibuy hii mzigo hapa kwamba ikishuka paka hapa. Sawa, ikishuka paka hapa iende mazima toboe paka huko. Kinachotofautisha sisi ni the way we risk. Njia, kila mtu ana njia yake ya kutrade, kila mtu ana mazingira yake ya kuweza kufanya market. Ni ile tu unaona ina kufavor katika kuminimize loss na kuminimize risk. Kwa hiyo strategy yoyote lazima iwe na uwezo wa kukuminimizia risk. Sasa tulikuwa katika jinsi ya kuiseti risk management yetu, kujua je, tutarisk nini katika nini na wapi. Sasa Tumefika katika kipengele ambacho tunasema kwamba tunahitaji strategy moja. Hiyo tumemaliza. Tumesema kwa mfano mimi katika strategy yangu natumia, for example, kwenye GLT kuna kitu kinachoitwa variation B of liquidity engineering. Mimi nitakuwa na trade only variation B of liquidity engineering continuation peke yake. Umesikia? Nita trade hizi trade za aina 10. Sawa. Bila kujali imepigwa stop loss au imepata take profit. Nitachukua trade 10 za variation B of liquidity engineering. Sawa sawa, katika pair mbalimbali na kuona the winning percent ya ile strategy. Tuseme tumepata winning percent, katika trade 10 tumepata trade 6 na tumekosa trade ngapi? Trade 4. Kwa hiyo our winning percent is 60%. Our winning percent of our strategy is 60%. Kwa hiyo kumbe una uhakika kwamba strategy yako ni winning rate ya asilimia 60 katika aspect zote, kwamba vyovyote utakavyofanya mwisho wa siku katika trade 10 utakazochukua lazima utaishia kuwin katika asilimia ngapi? Asilimia 6. Asilimia 60. Umeona? Asilimia 60. Sasa if you want to survive inside of the market, kama unataka kusurvive katika market, we always risk 1% of our capital. Napoongelea 1% of our capital, naongelea pasenti moja, pasenti moja ya mtaji wako. Kwa mfano una dola 10,000, 1% ni shilingi ngapi hiyo? 1% ni kama 100,000 I think. Ni kama dola 100. Kwa hiyo kila trade utakayoingia utakuwa na risk 1% ya ile capital au ile balance uliyokuwa nayo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikiingia kwenye market, kwa mfano mimi nataka sasa hivi ni buy hapa, ni buy price hapa. Ngoja nitafute, ngoja kwa mfano nitafute labda price kama kwa mfano, ngoja niseme kwa mfano leo tumetrade USD NOK kwenye, tumesell USD NOK kwenye, nimeisell kwenye live trading hapa. Where is live trading? This one, live trading, live trading, live trading, live trading. Where is live trading? This one, live trading. Yeah, kwenye live trading leo tumesell USD NOK. Unaona hii hapa. Sasa nataka nikuonyeshe USD NOK hii hapa. Na tumeitradia hapa variation B of liquidity engineering, na stop loss yetu ilikuwa hapa. Sema hii nayo haipimiki kwa stop loss, sema haina noma hapa. Hii hapa TP yangu nataka iwe, naona TP yangu ishafikia. Ngoja nikuonyeshe hiyo trade niliyochukua, ngoja nikuonyeshe hiyo. Mimi ninayo, sijui hao kama walichukua. I got that trade. Hii hapa. Let me post it on my Instagram and you'll see it. Telegram, I think. This one. You see? This is Euro NOK, USD NOK. Nahisi hata USD CAD itakuwa imesell. Tutumie USD CAD kwa sababu ina pip count. Yes. Sasa niseme mimi nakuwa na trade variation B's of liquidity engineering. We got a variation B of liquidity engineering on this point here pap. Hii hapa pap ilikuwepo unyama. Unafikiri itakosekana? Hii hapa variation B, this is a continuation entry. Tuseme sasa mimi ndo nazozitumia katika kufanya maana namna gani vije. Alafu stop loss yetu ilikuwa hapo. Umeona hapa tulidanganya kama tuna buy tuka sell. Price imekuja imechukua entry, imeshuka all the way. Kwa Kwa kwenye risk management hatuangalie exit point, tunaangalia hasara tutakayopata. Ndio maana katika definition ile tulisema kwamba sawa, haya tuseme okay, hapa ndio ilikuwa area yetu, si ndio? Hapo sasa stop loss yetu hapa ilikuwa pips 1.9. Sawa sawa. Na sasa sisi tunahitajika tu risk 1% ya mtaji ambao ni dola 100. Utatumia lot size gani hapa? Kwa hiyo stop loss yetu ni 1.9. Sawa. 1.9 manake ukitumia lot size ya moja, manake utapata kama 190 hivi. Kwa hiyo unaangalia lot size ambayo stop loss haitozidi 100. Kwa hiyo inaweza ikakaribia hata kwenye, kuna calculation zake, sema nimezisahau, sijui unachukua mara ngapi unagawanya kwa 100, kuna calculation zake. Kwa hiyo unakuta hapa kama uliweka labda tuseme, kama uliweka for example labda tuseme kwa mfano mimi hapa, ili ni risk ya asilimia ngapi? Ili ni risk ya hiyo 1% ya mtaji wangu, tuseme na labda na mtaji wa dola 10, stop loss yangu ni 1.9, tuseme 2, maana yake hapo ningeweka lot size ya 0.5. 0, sorry, ningeweka 0, 0.5. Risk calculator. Ya nitafutie calculator hapa. Mimi ningeweka 0.5. Ngoja nikuonyeshe jinsi ya kucalculate hapa. Ngoja niweke calculator hapa, calculator. Hii hapa. Maana yake kama ni 0.5, 0.5 mara pips, pips ni ngapi? 2. Sawa. Ni ngapi hiyo? 100 mara 10. Ngoja, ni pips times, unachukua 10 mara 2 mara 0.5. 0.5 mara 10 mara pips, 0.5 mara 10 mara pips 2. Umeona? Kwa ningechukua 0.5 mara 10, sawa, mara 0.5, 0.5 mara 10, sawa, 100 mara 2 ni 100. No, mbona ni 0.5 mara 10 ni 100 kweli? 0.5 mara 10 ni 5. 0.5 mara 10 hiyo ni standard lot size, alafu unapiga mara pips 2 ni 10. Maana yake hapa ilibidi nitumie lot size ya 50. Lot size ya 50 ili kwa hapo ingetu ili niwe nimerisk 50 mara 10 ni 500 mara 0.5. Sorry. 50, no, 5, I think 5, sorry. Sio 0, sio 50, ni 5. 5 mara 10 mara 0.5 inakuwa inatakiwa ije 100. Sorry. Tano ambayo ndio lot size mara pips. Pips ni ngapi? Pips zetu zilikuwa 2 tuseme, mara 2 Ni 100 alafu mara 10 standard lot size hii hapo 100. Kwa hiyo hapa ilibidi niweke lot size ya 5 ili niwe nimeriski. Kwa kwenye risk management lazima ujue kile unachokiriski utapoteza bei gani. Kwa hiyo sisi tumejiwekea kwamba lazima tupoteze kiasi kadhaa cha pesa katika market ambacho ni 1% ya mtaji wetu. Sijui unanielewa. Sasa 1% ya mtaji wetu na ile stop loss tunayopata ndio itatusaidia sisi kujua ni kiasi gani hasa cha price ambacho nitapoteza katika market. Umeona? Kwa hiyo tunavyojua sisi lazima tupoteze 1%. Kwa hiyo tunapopoteza 1%, kwa mfano kwa mtu mwenye dola 10,000 hapa alikuwa na riski stop loss, alikuwa na riski stop loss ya pips 2. Kwa hiyo kama alikuwa na risk stop loss ya pips 2, kama ana dola 10,000 hapa alitakiwa atumie lot size ya 5 ili awe amekamilisha kuriski dola 100 ambao ni 1% ya mtaji wake. Kuna calculation fulani hivi itakuja niwape siku moja. Kwa that is how. Kwa hiyo nadhani unafuatilia vizuri jinsi nilivyomaanisha kwamba you need first of all to know what you need to risk. Cha kwanza lazima uwe na strategy. Cha pili lazima ucalculate the winning percentage au winning rate ya strategy yako. Na strategy inatakiwa iwe uniform mzee. Kupata hizi lazima iwe uniform, manake ni kitu kile kile kimoja, the repetition one, kitu kinachojirudia kile kile, yani uniformality ndio itakao kupa matokeo ambayo ni uniform. Uwezi ukatrade leo order block, kesho ukatrade trend line ukategemea utakuwa na matokeo sawia. Hapana. Tunachokifanya tunataka kitu ambacho kinafanana, kitu ambacho kitatupa matokeo yanayofanana katika risk pamoja na reward. Kwa unaona mtu hapa aliyetumia kwa mfano hiyo lot size ya ngapi? Ameenda labda tuseme ameenda sijui pips kama 14 kutoka hapa mpaka hapa, ameriski pips 2. Umeona aliweka 5. Umeona TP yake inamwambia aende. Kwa hiyo unakuta ukipiga mahesabu hapo hela aliyopata hapo sawa, kwa kuriski dola 100 ambao ni 10%, ameenda pips 14, kwa 10 5 mara pips 15 tuseme, umesikia, mara 10 amepata karibia dola 700, 750. Ni sawasawa na 1 ratio ngapi? 7.5. Umeona? Simple trade, alafu haijachukua muda wala nini. Kwa hapa mimi nimetumia strategy yangu ambayo hiyo ni sio strategy, ni MT yangu strategy ambayo inaitwa variation B of liquidity engineering. Kwa hizi variation B of liquidity engineering nitazitafuta 10 katika market au nitazitrade katika live market 10 ili nijue percentage yake. Kwa hiyo maana yake unakuta huyu mtu percentage yake labda ni 6, percentage winning ni 6, 60%. Umeona? Kwa hiyo ndani ya hizi trades, umesikia, atapoteza mia mia nne lakini atapata mia saba hamsini sita. Sasa hebu fanya, amepoteza tuseme katika trade 10, umesikia, tumepata 750 mara ngapi? Mara 6. Tumepata 750 mara 6, maana yake tumepata dola 4,500 katika trade 10. Umesikia? Na tumepoteza 400. Umesikia? Tumepoteza mia ngapi? Tumepoteza 400, toa 400. Umeona hela unabakiwa? Yani simple and clear. That is how you should create your risk. Hivyo ndivyo unavyoweza kurisk 1% of your nani. Ili somo ni pana sana. This is general risk management. This is what make you to survive inside of the market. Kama kweli una system ya kueleweka. Naongelea system ya kueleweka. Sasa naongea hata kama iko na 30% bado utaishia katika profit. Kama iko na 30% winning rate 20, ikiwa na 20%, hapo hiyo sio strategy. Yaani katika trade 10 upate 2, hiyo hamna, hiyo sio strategy. Angalau ianzie na 30%, lakini ikiwa na 60% that is holy grail. That is holy grail. Kwa hiyo nimekupigia tu mfano wa hizi trade, hii trade moja tu chache ambao ukipata trade za hivi ambao zinaenda stop loss pips 2 alafu ina TP hata pips 14. Sasa tuseme labda hii ingeenda labda paka TP huku chini. Tuseme hii ingekuja labda paka huku, unafikiri ni pips ngapi hizo?
Sasa strategy lazima iwe na exit point na sehemu ya kuingilia. Umeona? Sasa kuna kitu kinachoitwa trail stop loss au trail the profit. Jinsi ya ku manage winning zako. Unajua trading is not about only managing the losses, no. Is also about managing how your winnings. Si unanielewa? Ni namna gani ambavyo una manage. Kuna wanao manage winnings zao kwa kuongeza position nyingine ndani ya market pale wanapoona kati kuna mazingira ya kuongeza position nyingine. Ngoja nikwambie mzee. Unaona hizi vitu vimetengenezwa kuchukua hela zako. Bila risk management hauta survive. Hapa tunaongelea kusurvive, sio kutengeneza hela. Kusurvive ndani ya market. Hebu naongelea na tukitoka hapa na kufundisha jinsi ya kuflip pia. Hapa tunaongelea kusurvive ndani ya market. Umenielewa? Naongelea kusurvive, utasurvive je vipi? Lazima urisk 1% ili usurvive kwa muda mrefu ndani ya market. Ushanielewa mpaka hapo? Ili usurvive ndani ya market. Ili usurvive ndani ya market, ha? Lazima urisk 1% of your account. La sivyo utachoma vibaya. Na kwa sababu gani tunatumia risk management? Kwa sababu the pips count ya hizi mavitu ni tofauti. Unaona kutoka hapo kwa mfano, unaona tu hiyo risk hapo. Umeona kutoka hapa mpaka hapa ni pips 14. Twende kwenye GBP JPY uone zilivyo nyingi. GBP JPY natafuta variation B kwenye GBP JPY itakuwepo tu, ma variation B ni mengi. Ma variation B ni mengi. Ma variation B ni mengi. Haya. Let me find for you the variation B of liquidity engineering. Yoyote tu, ziko nyingi hapa. Unafikiri naweza nikakosa hata moja hapa? Ziko nyingi. Variation B of liquidity engineering. Hii hapa kendo ya kwanza kudanganya, hii hapa kendo ya kwanza kama kudanganya na sell na buy stop loss yangu chini kabisa, chini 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 huku, yani ilimendewa kama vile ilifikiwa. Okay, nataka niongelee mpaka hapa exit point. Tunafanya liquidity pools. Liquidity pools zote ni our exit point, si ndio? Okay, tuseme tumelong. Hebu angalia stop loss yako hapa, angalia TP. TP ni hapa pips 100. Umeona? Stop loss yetu ni wapi? Ni hapa karibia pips ngapi? 32. Mimi si riskiki pips 32 tafadhali. Mimi mwisho wa kuriski ni pips 10. Kwa hiyo ukiangalia hapa, ukiangalia kwa mfano hapa, sawa? Ukiangalia hapa nina pips 32, nahitajika kuriski 1% ya mtaji wangu. Sawa? 1% ambayo ni dola 100. Lazima nitafute namna ya kuriski. Lazima nitafute lot size ya kutembea nayo hapa kutoka hapa kwenda pale. Lot size ambayo nikipata stop loss nitapata dola 100. Nakumbuka kadi saa zile umepata dola 700, manake tayari imeshaongezeka. Sawa, imeshaongezeka kutoka 10,000 mpaka 10,750. Tuseme hii ni trade yetu ya pili sasa. Unapiga 10% ya mtaji wako ambao ni 10,750. Sawa. Sawa. 10,750. 10,750 gawanya kwa 0.01. 0.01 gawanya kwa 10,750. 10,750. Kwa hapo utariski kama kitu kama dola 175 hivi. 1%. Kwa unakuja kuangalia hapa lot size gani ambayo nitachukua itanipeleka mpaka, yani nikipiga stop loss hapa nitapata.
Kuna calculation hivi nimezisahau, nilikuwa nataka niwape hizo calculation, ila kuna website ya kucontrol risk iko pale. Umeona, kuna website ya kucontrol risk iko pale, unaingiza tu mtaji wako, unawaambia pale mimi nataka kuriski 1% ya mtaji, inakukalkuletia lot size ya kutumia chap chap tu. Na unaweka GBP JPY, yani chap chap. Stop loss yako utamwambia ni kiasi gani, labda pips 32.7 hapo, tuseme pips 35 hapo utaingia. Kwa hiyo lazima utafute lot size ambayo itakusaidia wewe kurisk 10% ya mtaji wako. Sawa sawa. Okay. Okay, kwa hiyo unakuta ile first trade labda tumepata labda USD, tumepata USD 750. Kwa hiyo mpaka tupoteze ile USD 750 by risking 1% of our 1% of our capital, manake lazima tupoteze trade 7. Lazima tupoteze maximum trade 7 mpaka 8. Umeona? Lazima tupoteze trade 7 mpaka 8, yani hata 6. Kwa kiuhalisia, ndio maana nilikwambia the first time kama nilivyokuwa unanisikiliza vizuri, lazima uangalie winning percent. Winning percent ya strategy yako. Kwa mfano strategy yangu hainiruhusu mimi kupoteza trade 7 mfululizo. Huo utakuwa ni uongo. Umeona? Kwa hiyo kwangu labda 60% nitapoteza trade 4. Nikipoteza trade 4 maana yake nimepoteza dola 400 katika ile profit ya moja tu ambayo ni 700 na ngapi. Bado niko kwenye profit yani. 1 against 4. 4 losses, TP 1, lakini bado niko 1 profit. That is how you can risk 1% of your account and end up on the profit. This is how you can survive inside of the market. Sasa kuna wale wanaohitaji kuflip account. Nilikuwa nawatafutia jinsi ya kupata lot size. Kumbuka, ili uweze kujua dola utakazopata lazima uchukue lot size mara 10, sawa, mara pips, sawa, mara pips is equal to dollar. Umeona? Kwa lazima uchukue lot size mara 10 mara pips is equal to dollar. Sasa hapa utafanya mahesabu wewe, hapa utapata tu formula. Hapa lot size una 10 na unayo pips na dola unayo 100. Umesikia kwamba wewe una mtaji wa labda wa 10,000 au una mtaji wa dola 100, unahitajika kuriska 1% of your trade, maana yake utariski dola 100. Utaangalia sasa hii trade ina pips ngapi, sasa ni chape kwa lot size ngapi. Kwa hiyo formula ndo hii. Kwa hiyo maana yake ili kupata losses hapa, loss utakuwa nani? Utachukua ili kupata lot size itakuwa ni sawa sawa na percent 10%, 1% of your account in dollar, 1%, 1% divide by 10, 10 times what? Times pips. Umesikia? Kwa hiyo hii itakusaidia kupata nani zako una nani. Kwa mfano hapa tunataka turiski dola 100, si ndio? Hapa tunataka turiski dola 100. Stop loss yetu ni pips 32. Sawa, tunataka turiski dola 100. 1% pale ni 100, si ndio? 100 pips zetu ni ngapi? Ni 10, kuna 10 mara pips. Pips ngapi? Ni pips 32. Kwa hiyo tuchukua 32 kwanza, tuanze na 32.
Tuchukua hapo 32, tujue lot size gani tutatumia. Sawa. Umesikia? Tuanze na 32 mara 10. 300, 320. 10% maanake ni ile 10% si 100, tunagawanya kwa 320. Umeona? Kwa lot size ambayo tutatumia hapa ni 0.03. Umeona? 0.03. Unakuta kule tulitumia 5. Hapa tutatumia 0.03 kutokana na kwamba nini? Hii hapo. Kwa hiyo hiki ni 0.3 au 0.03. Hapa ni 100 gawanya kwa 32. I think inaweza kuja kwenye 0.3. 0.3 bana. 100 divide by 30, 220 ya 0.3. Kwa hii ndio formula ya kuitafutia lot size. Kwa hiyo unachukua lot size ni sawa sawa na 1% ile unataka kuriski per trade, 1% per trade divide by 10 times pips ambazo umezipata katika trade yako. Hiyo trade unayopata utajua utariski, utaweka lot kiasi gani ili uriski 1% ya ile account. Yes, nimeipata hiyo formula. Kwa hiyo ndio formula ambayo itatusaidia katika trade zote tujue kwamba tuna riski kiasi gani. Kwa cha msingi lazima ujue 1%. Cha pili, strategy yako itakupa pips utakazo riski. Kwa mfano hapa pips nitakazo riski hapa ni ngapi? 32. 32 mara 10 ni 320. Nikigawanya kwa 100 na kuja kupata kwamba lot size nitakayotumia ni 0.3. That is how to get. Nilikuwa naitafuta sana hii formula, sasa hatimaye nimeipata. Kwa hii ndio njia ya kupata lot size ambayo utariski pale ambapo tu unaenda kuriski asilimia, hata kama una riski asilimia 5, tuseme hapa asilimia 5 labda ya dola ngapi? Asilimia 5 ya dola 10,000 ni ngapi? Asilimia 5 dola 500, si ndio? Haya, tunachukua asilimia 5 ni 500. Kwa hiyo hapo utachukua 500 gawanya kwa 300, 320. Unapata kwamba utatumia lot size ya 1.5 ili upoteze dola 500. 1.6 something like that. Umeona? That is how you have. Hivyo ndivyo namna ambavyo unatakiwa, hivyo ndivyo inavyohitajika ili utafute. Sasa tumemaliza kwenye swala la kutengeneza risk management. Naomba niwape tu clue fupi kwa vitu tulivyovisoma kwamba ili kutengeneza risk management lazima uwe na strategy. Sawa, tumesema risk management ni kitendo cha wewe kujua matatizo yatakayotokea pale ambapo unategemea kufanya nini? Kufanya biashara. Kwa hiyo katika market ni kitu ambacho kinatusaidia kujua how will us overcome the stop losses, how the losses ambazo tunazikuta tunapatana nazo katika nini? Katika trading. That is the something which is very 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 crucial to every trader to identify. Sasa tulikuwa tunaongea jinsi ya kusurvive ndani ya market, hata kama una dola 10, hata kama una dola 100, nimekufundisha jinsi ya kusurvive kwenye market. Cha kwanza lazima uwe na strategy, na strategy yako lazima ujue winning percent ya strategy yako. Nimesema strategy lazima iwe na almost 30 kuanzia, yani iwe mbaya zaidi iwe na 30 winning percent, 30%. Maana yake katika trade 10 upate trade 3 tu. Umeona? Trade 3 tu, yani hiyo bado ina unyama. Lakini winning rate nzuri ni kuanzia asilimia 60. Hapo tunatoka kwenye casino tunakuja katika lato. Umesikia, winning rate ni kuanzia asilimia 60. Biashara, mtu yote anayefanya biashara ana asilimia 60 ya kuendelea kupata faida. Mtu anayebeti ana asilimia 50 50, bado ana 50 50, kwa sababu kwenye kubeti, kwa mfano una beti fulani ya fungwe, manake kuna draw, manake bado yeye anakuzidi odd moja. Kwa hiyo unakuta yule mtu wa casino ana kama asilimia 70 kwa 30, yani wewe una asilimia 30 za kumshinda mwindi. Umeona? Lakini kwenye market if you create a strategy ambayo inaeleweka kutokana na experience yako, manake kama mimi hapo variation B ziko kibao, yani hata nikikuonyesha hapa kwenye juzi nimetrade CAD JPY, kwani wewe hujaiona CAD JPY? Si hii hapa nimetrade variation B of liquidity engineering buy, si hapa kwenye one hour. Ngoja nikuonyeshe, si hapa, kwani uongo? Si hapa.
Alafu mtu anaweza akabisha kwamba sija tena kuonyesha na trade yake hapa, bado nimeihold mpaka mimi huaga ni kutoka kwenye trade, mimi na secure tu, lakini nitatoka. Sasa tuseme labda nilikuwa na account yangu ya dola 10,000, sawa? Nataka ni risk how much? 1%. 1% hapa stop loss yangu ni pips 12. Umeona? Pips 12 ili nipate stop loss ikija ikinipiga hapa niwe nime dola 100 imeenda, maana yake nitachukua lot size ni sana 1%, ile 1% dola 100. Tuseme dola 100. Tuseme dola 100 gawanya kwa hapa ni ngapi? 12, maana yake 120. Umeona? Kwa hiyo ilitakiwa nitumie 0.8, 0.9. Ukifuatilia kwa hapo itabidi kwa mtu mwenye mtaji wa dola 10 atakiwa atumie 0.9 ili apate loss ya dola hiyo. Lakini ukifuatilia mimi hiyo trade niliingia, ngoja niwaonyeshe hiyo trade ipo hapa. Where is it? Where is it? Sio hii kweli. Sio hii, ni gold. Hadi gold ina namna yake. Hii hapa. Umeona trade yenyewe ni hii hapa. Umeona hii hapa nilibuy hapo hapo, tumeenda mazima mpaka kule. Sasa mimi ziko nane nane kibao, wewe huwezi jua mtaji ndio na. Lakini that is the thing that I have to tell you on how to risk 1% of your account. Kwa mimi strategy yangu ni hii. Kwa mfano labda mimi na trade tu labda variation B of liquidity engineering. Kwa hiyo nimeshasema labda winning rate, nimeshajua winning rate ya nani, ya unyama wangu ni kiasi gani. Kwa hiyo mimi sina shida. Kwa hiyo unakuta yani hata hapa tayari kuna variation B ya kushuka, ni hapa watu wanashuka tayari, siko hapa continuation NT hapa watu wanashuka. Sasa tutoke huko kwenye risking 1% tuje kwenye wale wanaohitaji ku flip. You want to flip account. So let's say you have, unataka ku flip account, ni njia gani? Kuna njia ambazo unaweza kuzitumia katika ku flip account. Unaweza ukatumia njia fulani ya inaitwa divide by 4. Umeona, divide by 4. Kwa mfano mimi nina dola 200. Sasa mimi nina dola 200. Sawa. Na dola 200, hizi dola 200 nitazi divide by 4. Hii inaitwa divide by 4 method. Umesikia? Hii inaitwa divide by 4, ni kwa watu wanaotaka kurisk. If I divide $200, if I divided $200, $200 divide by 4, nitapata dola 50. Kwa hiyo nina dola 54 katika mtaji wangu. So I will start risking the first 50 US dollar. Sawa, nitariski the first 50 US dollar. Sawa. Na hii first 50 US dollar, how would I risk it? I will risk it by divide it also by 4. Umeona, kwa nitaanza na 50 ya kwanza katika zile 54. Kwa hiyo hapa pia nita divide by 4. Kwa hiyo kumbe kila trade itakiwa mimi ni lose, nipoteze dola 12 kwa wakati huo. Umeona? Kwa hiyo mimi nitadili na hii 50. Hii 50 ikiisha, sasa hii 50 ikiisha, maana yake nitabaki na 53. Umeona? Hii 50 nitai divide by 4. Cha kwanza hii nimeshangoja, nimeshasahau. Divide by 4, sorry. Nitaanza na divide by 4 na dola 200. Sawa? Samahani. Na dola 200. Umesikia, nitai divide by 4. Ku divide by 4 maana yake nitapata dola 50. 50 ngapi? 54. Sawa sawa. Kwa hiyo ili mimi ni nani? Maana yake mimi nitaanza kila trade nitakao kuwa na trade lazima nipoteze dola ngapi? Dola 50 katika dola 200 yangu, na riski dola 50. Kwa trade ya kwanza tuseme nimechukua trade ya kwanza. Sawa, nimechapwa ile dola 50 imeenda, kwa sababu that is how you flip. Kuflip sio kupiga una flip kwa akili. Kuflip kwa akili. Na vyote hivyo vinaendana na strategy. Kwa hiyo lazima uwe na strategy yako ambayo unajua winning rate yako ni ngapi.
Umesikia? Winning rate yako ni ngapi na inajulikana. Kwa hiyo kama winning rate yako ni 60%, maana yake katika trade 10 utapoteza trade 4. Hakikisha unatengeneza namna ambavyo hata kama ukipoteza trade 4 bado uko katika unyamwezi, na sio rahisi. Sio rahisi. Umeona? Kwa hiyo mimi nitariski 50 ya kwanza. Sawa, mimi nitariski ile 50 ya kwanza. Tuseme ile 50 ya kwanza imepigwa. Sawa, wameichapa, maskini ya Mola. Nabaki na 50 ngapi? 53. Umesikia? Hapa nasitisha zoezi la uflipiji. Hapa nasitisha zoezi la uflipiji. Nachukua ile 51 katika zile 53 zilizobaki na igawanya mara 4. Divide by 4 method inaitwa risk management. Na igawanya mara 4 ili hii 50 ya tatu hii iniletee ile 50 yangu iliyopotea kwanza, ndio niendelee na zoezi. Unaelewa? Kwa hiyo ukiona strategy yako, sawa, ukiona strategy yako umepoteza 50 ya kwanza na kwenye ile 50 zikabaki 53, ukachukua ile 50 kwenye 53 ukachukua tena 51, sawa, hapo tunaongelea mtu mwenye dola 200, ukachukua 51 ukaigawanya mara 4, maana yake ukapata 12, 12, dola 12, 12, 4. Ukiona umepoteza tena hii 50 nyingine by 4, asiachana hiyo strategy, wewe ni mpumbavu. Wewe una trade upumbavu na ujinga. Si unanielewa? Nakwambia mimi kama mwalimu wa diploma. Watu hawajui tu. Kwa hiyo hii mimi napenda sana kuitumia. Hii ni rahisi sana na hii ndio inayosaidia watu kuflip. Risk management, risking 1% will make you to survive inside of the market, but if you want to make a living, you have to use by 4, divide by 4 method risk management. So any capital you have, make sure you divide it by what? By 4, so that you can know how much you will risk per trade. After then, let's say the first equity, the first amount you lost the first amount. You have to take the another. For example, you have 200 US dollar. All right. Then I divide it by what? By 4. I get how much? 50 USD. So I have 450 USD inside my 200 capital. So I need to start risking one by 150 US dollar. So I will start with the first one. Let's say this is bad luck. I lost this 50. I will remain with 3 50s. All right, 3 50s. Do you understand? I will take 150 and divide it by 4, 2, to come back from that 50 that I lost. Ili kurudisha ile 50 niliyopoteza kwanza. Kwa hiyo lazima zirudi tena 4 ndio tuanze tena. Safari ni kupasua. Kwa hiyo ukiona strategy yako bado inasuasua katika hizo vitu, that is how hiyo sio strategy. Kwa hiyo guys, thank you so much kwa kuweza kufukuzia hichi kipindi. Ninachowaambia ni kwamba mwezi huu wa 10, wa 11 naanza kupokea offers za watu kusoma GLT trading. Maana yake nitakupa offer, utakuwa kwenye live trading vile vile. Natoa offer ya siti kama 100 hivi au 50 kwa anayetaka haraka haraka, kwa sababu najua wengi sana mwezi mkatoa dola 150 ili mje msome. Kwa hiyo inabidi niwachukue wengi niwafundishe kwa wakati mmoja. Ni ile logic ni hiyo hiyo moja ninayofundisha, ili na mimi nijue jinsi ya kucompensate. Kwa hiyo nitawachukua watu 50 wa mwanzo, watu 50 wa mwanzo, kwa wanaweza hata wakajaa hata 100. Nitachukua watu 50 wa mwanzo, ambao watu 50 wa mwanzo nitawapa offer ya live trading na kuwafundisha pamoja na kuwafundisha kwa laki moja tu. Kwa hiyo unaweza ukanicheki kwa namba ya simu 0688814812. Unaweza ukanipigia simu au ukanitumia WhatsApp.
Inakuwa ni unyade zaidi. Thank you so much. Najua hili somo la risk management litakusave kinamna namna, lakini jitahidi sana utumie risk management. Chagua moja kati ya kuriski 1% au kutumia 4x4 method, lakini hakikisha method yako ya kutrade, yani njia yako, yani strategy yako inakuanzia winning rate ya asilimia 30. Nimekuonyesha ni kwa sababu gani inaanzia asilimia 30. Nimekuonyesha pale hata kama utapoteza trade saba kwenye ile pale, manake bado utaenda hapo in profit kama ni asilimia 30, lakini sijawahi nani methodi zetu nyingi sana zimelai hapo kwenye asilimia 60. Kuanzia 60 hizo ni holy grail, 60 mpaka ngapi? 60 mpaka 89 huko, umeona? Kwa that is how it is. So thank you so much guys and see you next time. This is Dizo Dizombi, mnyama mkali, fundi Maforex Bongo TZ, and this is how we do. I'm signing out like nobody's business.